Mama Love nitasutwa mimi. Nimeona watu wamecheza, nakwambia yule dada kavaa bukta.
Mama mkwe.
Alafu alikuwa tila lila. Yuko hoi hapa tungi.
Hivi kumbe mama mkwe siku ile alikuwa tungi. Mimi sijaangalia vizuri.
Alikuwa yuko tungi, alikuwa yuko vizuri, kapendeza yani pale.
Kumbe ndo maana ile michezo ile alikuwa anacheza.
Ile michezo anasogea huku, anasogea huku, wewe unafanya mchezo nini?
Mgongo unaenda wima.
Ndio. Alafu kuna sehemu alipiga pa, nikasema hapa kazi ipo.
Shughuli.
Shughuli ilikuwepo kwa kweli. Kwanza birthday mtoto alipendeza, lakini Paula pia alipendeza, japo kuwa nguo alovaa ilikuwa fupi sana, kwa sababu pale kulikuwa na mkwe wake. Yani pale kidogo nguo angevaa, hata kama huku juu kidogo yuko vipi, angevaa kidogo nguo refu, lakini alipendeza. Marioo alipendeza, mtoto kapendeza, na birthday ilikuwa nzuri. Mi ninachotamani sasa hivi nione Marioo na Paula wanaoana.
Nadhani hilo wamesema wote, wamesema lipo kwenye mkakati na Paula shakubali kubadilisha dini ile.
Alhamdulillah. Kama yule mtoto amekubali kubadilisha dini, jambo zuri, maana yule mtoto anaelekea kama Muislamu. Kwa kweli niseme ukweli, Paula hana mambo mengi. Hana, sio yule mtoto mwenye matatizo sana. Kwa sababu kama kwa Marioo katulia, basi yule mtoto mtulivu sana, mtulivu. Alafu mwenyewe sura yake nzuri, ana shepu nzuri, mtoto mzuri. Mimi toka video za mwanzo namsifia Paula. Bismillah, mashallah, yule mtoto katika watoto wa mastaa, mtoto mzuri namba 1 Paula. Kabisa sana.
Marioo kapata.
Kapata mke kama atamuoa, na vile wameshapata na mtoto wa kike, basi pale atapata mke mwema. Lakini pia akishamuoa ambadilishe, awe mavazi yake mazuri, yani awe yule mke, sio mke wa showing off, sio mke kama anaowatafuta mabugati. Sio.
Sasa kama
Hapana, wa kumuonesha onesha kila pahali. Hapana, si.
atulie naye.
Atulie naye, amuweke awe mama wa nyumbani, atizame, lakini kama ana biashara amfungulie, amuendeleze, sio wa kumfuga ndani tu, lakini pia ampe biashara za kufanya, awe mke wa kutizama nyumba pia, wa kumtizama yeye, wa kumwambia mume wangu hapa umekosea, umepatia, wa kumbembeleza, kwa sababu kazi hizi za wasanii zina mambo mengi. Kuna kurogana humo kwenye hizo kazi, unaweza kushika maiki mara pa mdomo umeganda, umeona eh? Kwa hiyo mke pale anasaidia, anaomba dua, vitu kama hivyo.
Wapo wanaosema kwamba Kajala kapata mjukuu, ni muda sasa ilitakiwa atulie, heka heka nyingine kama aziache kidogo, awachie watu wengine waendelee nazo. Wanahisi pia sio sawa, haikuwa sawa kurudiana na Harmonize kwa tena kwenye mahusiano na msanii ambaye anaimba na mkwe wake.
Hayo kweli wanamuonea choyo Kajala kwa hapo. Mimi kusema kweli, kama ana mjukuu eti ndio akae kwa ajili ana mjukuu, kwani mjukuu kovu? Mjukuu si mjukuu tu. Mimi ninao wajukuu 10. Sasa hivi nimeongeza wa 11 ninaye. Lakini mbona niko vizuri? Wajukuu wakija utacheza nao, utahangaika nao, lakini mambo yako yanaenda. Sasa wanataka wamzeeshe kabla siku zake hajafika. Kweli kaitwa bibi, kuitwa bibi siku hizi mpaka watoto wadogo wanaitwa bibi. Watoto wadogo wana miaka 20, mtu tayari anaitwa bibi, pengine ana mtoto wa ndugu yake anaitwa bibi. Kwa hiyo hilo sio tatizo. Kajala kumlea mjukuu analea, anakaa naye, anapata time naye. Kwa hiyo tatizo liko wapi? Hakuna tatizo.
Wamwache aendelee na maisha.
Wamwache afurahi, aenjoy maisha, kwa sababu Kajala maisha yake mimi nahisi ya kuenjoy. Kwa hiyo wamwache afurahie maisha kwa kweli sana sana. Na kukaa na Konde Boy, yani pale mtihani wa hesabu. Kajala huwa ni yule mwanamke ambaye hasahau mapenzi ya nyuma. Kampenda kweli Konde Boy. Na ndio maana bwana mtu akikuwa anakupiga vizuri kisawasawa anakupatia, hurudi kwake. Yani hutoki ufum, we. Huwezi kwenda popote. Na mimi nahisi Kajala na Konde Boy wanawezana sana. Wanawezana sana.
Kajala anaenjoy.
Ana enjoy, yani ndio ile nyimbo alisema kule nimepata raha sijui anayo nyimbo yake furaha yangu ni wewe, basi furaha yake ndio yeye. Kwa sababu wengi wale pengine anawakuta hawako kama Kajala. Kweli wanavyosema Kajala sijui kashakuwa bibi, lakini bibi mtamu. Ndio maana yake.
Kama bibi, lakini bibi mtamu.
Bibi mtamu.
Hatari.
Yule sio bibi bomba, bibi mtamu.
Bibi mtamu.
Ndiyo ndo maana yake.
Kwenye ile video bwana aliyoposti Haji Manara ambayo alikupitishia kichambo, aliposti video ya yule mwanadada anazungumzia kuhusu kumsifia Haji Manara kwamba huaga sio mzinifu, anaoa. Lakini kwenye hiyo interview ya huyo dada pia alizungumza kwamba ana mwaka wa 20 hajala ugali. Na watu wamemtukana sana. Sasa nikasema hii pia nimeikumbuka, nikasema kwa sababu kichambo kilikupitia pale kwenye ile interview na wewe tupate kidogo.
Yaani mi wacha ncheke kwanza Isco. Kwanza niseme kitu kimoja. Mtu akisema hawezi kula ugali sio tatizo. Sio tatizo. Mimi kuna baadhi ya watoto wangu hawali ugali, hawaupendi. Kwa hiyo sio tatizo. Mtu akisema pia hapendi wali, pia sio tatizo kuukataa ugali. Mimi ugali naupenda, tena ugali naokula wa muhogo. Tena leo Isco hapa dada nimemwambia nisongee ugali, ila kusonga sijui. Yaani ninasema ukweli, mimi kusonga ugali sijui. Sijui kabisa, kabisa sijui. Hata ile niingize maji ni sijui, sijui, lakini kuupenda naupenda, lakini hasa naupenda wa muhogo. Ugali wa muhogo ule wa kunatanata ule. Awe naupenda sana. Kwa hiyo huyo aliyesema yeye hajala ugali mwaka wa 20 hajakosea. Ni yeye, inategemea, pengine labda anaumwa, ana allergy na ugali pengine kuna watu wana allergy na vyakula fulani, lakini pengine na yeye ni mmoja wapo. Kwa hiyo tusimchambe ya nini? Ya nini madogo na makubwa yapo. Ugali hautaki, hautaki. Kuna watu hawali chips, mimi mmoja wapo. Mimi sipendi chips. Chips sizipendi. Yaani mimi vitu ninavyovipenda vile vikavu vikavu, matunda, lakini kuna baadhi ya vyakula mimi pia sili. Mimi muhogo naula, hata na ule wa jang'ombe hasa. Wenyewe kabisa. Mimi napenda muhogo, napenda viazi vitamu. Na kuna mtu ukimuuliza muhogo umekula lini, pengine hajawahi kula hata. Kwa hiyo wamwache tu. Kama hauli ugali, lakini inategemea ugali gani asiyoula.
Nasema hapendi kwani so ulivyokaa kaa ukisongwa anaona kama hauelewi sura yake.
Hauelewi kwa sababu ugali mweupe hauna hata kasoro yoyote, hauna. Ila kuna ugali ambao yeye hautaki yule. Haiwezekani. Ugali wa kusonga huu unaosongwa huu. Upo ugali, atatuambia ugali gani ambao hautaki yeye.
Upo ugali mwingine.
Yule tafsida ipo pale, katafsiri kitu ambacho wengi hawajajua, ila mimi nimemsoma. Mimi kungwi nimemuelewa.
Hatari.
Ugali mwaka 20 hajala, anao ugali wake ambao hajaula. Sio ule. Ule wa kusongwa kutiwa kwenye sufuria na maji ya vuguvugu au katengeleka uji, hapana, huo sio.
Ule lazima upende.
Ule utaupenda tu, hasa ukiupata kwa bamia, kwa nyanya chungu, we, kwa dagaa kauzu. Yaani unakwenda kwa mchuzi wa nazi, mchuzi wa pweza mkavu. Wewe acha. Sana.
Malafu bana, mimi nimekuja leo hapa, kilichonivutia bana nikakuta nyumba duka. Hongera.
Asante sana. Wajua uko nyuma Isco bwana nilikotokea, nitokea kwenye madhila sana. Nikasema mimi lazima nijiongeze, kwa sababu ukiwa huna sehemu ya kuishi, mtu amekunyanyasa kwa chake, unasema anakupa akili. Na mimi namshukuru sana ex wangu, aliniongeza akili sana. Namshukuru sana, yani Mungu muweke mara 500, yani amuweke maisha marefu sana. Aliniongeza akili ya kuwa nisibweteke, nisio mwanamke yule wa kumtegemea mtu. Mimi hata huyu mume niko naye simtegemei. Sio kama kila siku nimpigie simu, baby, oh nimeishiwa hela. Alhamdulillah, akinipa nashukuru, akikosa nikikosa mimi sina lazima, yani kwa yeye lazima sana anipe. Kwa hiyo kule kwa ex nilijifundisha kuwa mimi mwanamke nafaa kujitegemea, na ndio nilianza na Kashata. Yaani kazi yangu kwanza ilianzia Kashata, Jasmine, ikatoka pale nikaenda MC, ikatoka MC nikaenda kutangaza maudi, nikaanza kutangaza maduka. Baadaye sasa nikawa naona watu wanauza nguo used, na mimi nikawa nina nguo nyingi, yani nilikuwa na nguo karibu 300 kwenye kabati langu. Nyingine mpaka nimezitia kwenye mifuko mifuko, nikasema kwa nini nisianze biashara mwenyewe, nitengeneze iwe ndio niuze nguo zangu, na nguo zangu nzuri, yani nzuri sana. Na watu walikuwa wakiniona wanatamani kuvaa, wananitumia message, tunataka nguo yako, nikawa nauza moja moja. Ndio mwisho wa siku nikasema nitengeneze chumba kiwe maalum kwa kazi hiyo. Kwa hiyo sasa hivi nauza nguo used.
Hongera.
Asante sana.
Lakini watoto wako wazuri kuwafundisha yale yanayotakiwa kwenye ndoa kama.
Kwa kweli kama kawaida, na hapa nilitoka Zanzibar, nilikuwa kwenye kazi hivyo hivyo. Nilikodiwa MC, lakini pia nilikodiwa kufundisha bi harusi na bwana harusi. Bi harusi na couple waliniita, kuna shamba inaitwa Nungwi huko, kwa hiyo nikaenda kuwafundisha couple. Maisha yanaendelea.
Nafundisha kama kawaida. Na bidhaa zangu za ukungwi zipo, shanga, wanaume wasiokuwa na nguvu, turbomen ninayo, wenye mzigo mdogo na uongeza, yani nakufanya configuration za watoto wangu wazuri wa kiume. Waliokuwa wamezaliwa na vidude vidogo vidogo vibamia vinakuongezeka. Ndo maana yake.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.